Naitwa Francis Godwin, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Matukio Daima, lakini pia ni mdau mkubwa wa timu ya Iringa United. Na mimi kama mkurugenzi wa Matukio Daima tumeona kwamba tuna kazi ama tuna deni, kwa sababu hauwezi ukawa labda na umewekeza ndani ya mkoa wa Iringa alafu ukawa mbali na timu zinazocheza ndani ya mkoa wa Iringa ambazo ndizo zinazotuingizia wateja. Kwa hivi mimi kama mkurugenzi wa Matukio Daima nimeona kwamba kwa kuanza kwa kidogo ambacho tulichokuwa nacho kwamba tuweze kuwalinda wachezaji wetu, kuwakinga afya zao, tumeamua kuweza kutoa barakoa hizi za kisasa kabisa. Barakoa hizi kwamba zimetengenezwa hapa hapa ndani na mafundi wetu wazalendo, lakini ubora wa barakoa hizi tofauti na barakoa nyingine ambazo zinauzwa mitaani. Barakoa hizi tumezitengeneza, sio kwamba tumetengeneza mtu aweze kujificha tu kwamba ana barakoa. Tumetengeneza kwa ajili ya kuweza kumkinga pia na gonjwa la corona, lakini kuweza kumkinga na magonjwa yote ya maambukizi. Unakuta kwamba ni barakoa ambayo ina layer tatu. Ni barakoa ambayo ya kisasa ambayo haipo sehemu nyingine yoyote. Kwamba tumetaka kwamba wachezaji wetu wa Iringa United waanze kuvaa hizi, sio ambazo wanavaa labda wachezaji wengine wanavaa kwa maana kuweza kukwepa adhabu ya bodi ya ligi kwamba kuvaa barakoa, lakini sisi wanavaa ili waweze kujikinga. Na ndio maana sisi tumeamua kutengeneza barakoa zenye ubora wa hali ya juu, hata akiwa naye njiani kwamba anavaa kwa kujikinga na magonjwa mbalimbali, havai kwa maana ya kuweza kuwakwepa bodi ya ligi. Lakini tumeweza kutoa kwa ajili ya timu nzima na benchi la ufundi. Lengo letu kwamba kuona wadau wengine, sisi tumeanza na hizi barakoa, ni pesa sio nyingi sana, lakini timu ya Iringa United inahitaji hata kidogo. Kwa hivi kwamba tunaamini kwamba wapo wadau wengine ambao watakuja sasa kuisupport timu ya Iringa United kwa jezi, vifaa vya michezo, chakula, ili kwamba kuona timu inasonga mbele. Nawaomba wakazi wa mkoa wa Iringa, wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa, na wametoa ruksa Iringa United kwamba ukitoa jezi weka nembo yako. Kama we kampuni X, weka kampuni yako kwenye hiyo jezi. Ukitoa kifaa mpira, gonga nembo yako. Lakini ukitoa chochote unachotoa, hofu yangu labda wale watakaotoa mchele na nini, na unaweza kaandika kwenye mfuko kwamba umetoa mchele, lakini kwamba Iringa United wanapokea kila kitu. Labda nimkaribishe mwenyekiti wa timu naye aweze kuongea kidogo
Asante. Ya, mimi naitwa Joel Msiba ambaye ndio mwenyekiti wa timu ya Iringa United inayoshiriki ligi daraja la kwanza ngazi ya taifa. Kwa siku ya leo tumepokea msaada wa barakoa kutoka kwa mkurugenzi wa Matukio Daima TV ambaye ni mdau mkubwa wa Iringa United. Tunashukuru kwa hiki alichokitoa kwa sababu tunafuata na kutimiza masharti yaliyowekwa na bodi ya ligi hapa uwanjani. Hata ukiangalia pale kuna ndoo bado zipo zimeletwa ni za klabu. Kwa hiyo mkurugenzi wa Matukio Daima tunamshukuru kwa kusupport na kusapoti maelekezo ya serikali, bodi ya ligi pamoja na TFF. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine ambao wana misaada tofauti na huu, kwa sababu barakoa tayari zipo na za kutosha zimetolewa. Basi mtu mwingine anaweza akajitokeza akasaidia kitu kingine ili timu yetu iweze kupata mahitaji ambayo yataiwezesha kupata morali wa kusonga mbele. Kama hivi tunapambana sasa hivi hapa ili timu inusurike kushuka daraja. Kwa hiyo tuna imani kwamba wadau wengine wakijitokeza basi kwa chochote kama chakula, fedha, mavazi, kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba tuko tayari kwa mtu yoyote kuleta kifaa chake na akaweka nembo yake. Sisi tunamtangaza kwa sababu tunasafiri sehemu mbalimbali nje na hapa Iringa. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiki tulichokipata. Wachezaji wetu kwenye benchi wako vizuri, benchi la ufundi zima liko vizuri kwa ajili ya kufuata maelekezo ya TFF.
na namna ya kuweza kuwapata, kuweza kuwachangia, namba za simu kidogo.
Ya kwa mawasiliano, kama mtu yoyote yuko tayari kuja kutusupport, kwanza kabisa timu imepiga kambi eneo la Retco mjini kabisa katikati pale. Ukifika tu maeneo ya Retco kutoka chuo kikuu cha Ruku, eneo linalofuata ndio timu yetu iko pale. Kwa hiyo kwa mawasiliano, labda naweza kutoa namba zangu ambazo ni 0754 02 02 38, 0764 02 02 38. Ukipiga hiyo namba tunawasiliana, basi naweza kupeana maelekezo kumpata mhasibu, kumpata kiongozi yoyote wa Iringa United kwa ajili ya support yako. Shukrani.